Alijitolea kwa kila kitu kwa ajili ya nembo ya Simba Sports Club kupaa kimataifa. Yes. Baada ya kuingia hapa mwishoni alikutana na misukosuko mingi sana, ndio maana hata Simba Sports Club hawakuweza kufanya vizuri, umeona? Lakini pia ilibidi ajiweke pembeni kwa ajili ya kulinda CV yake, kulinda sifa yake, umeona? Kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi, kwa sababu amenyooka hivi Barbara Gonzalez. Kwa hiyo kurudi kwake kwenye bodi, na nilipomwona mtu kama Magori pia kama mwenyekiti, nikaona inawezekana kuna kitu Simba Sports Club wameanza kukiplani na kuwa serious zaidi kwa msimu ujao na misimu mingine inayokuja. Simulia vizuri? Uzuri wa Barbara haangalii tu maslahi ya mwekezaji, lakini anaisimamia Simba Sports Club pia iweze kufanya vizuri. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wako karibu na nani? Na mwekezaji kwa maana ya Mo Dewji. Kwa hiyo chochote ambacho kitakachokuwa kinaendelea Simba Sports Club kama kikiwa hakieleweki, labda Simba Sports Club wanahitaji kitu fulani kupitia Barbara Gonzalez, kwa sababu anaaminika kwa Mo Dewji na anaaminika kwa wanasimba, itakuwa ni rahisi kuweza kufanya nini kufikia. Lakini kama haitoshi, kuna mtu anaitwa Magori. Magori ni kipenzi cha wanasimba.
Yeah, sure.
Kitendo cha kusimama pale na misimamo yake ile, of course kuna muda Magori huwa anakuwaga na kurupuka, kuna baadhi ya vitu, lakini ni mtu ambaye ana misimamo na wanasimba wanampenda, kwa sababu hapa katikati viongozi wengi wa Simba walikuwa wanaonekana kama vile wamepigwa bao na upande wa pili wa Young Africans. Lakini mtu kama Magori sio mtu wa kutikiswa kirahisi rahisi, ni chuma kweli kweli. Yani huwa akisimama kwenye misimamo yake unasema yes, huyu mwamba akasimama kweli kwa ajili ya maslahi ya nini, ya timu. Lakini mara nyingi viongozi wengi wa Simba linapotokea swala la kusimamia maslahi ya klabu huwa wanayumba kidogo. Hata kwa mfano sakata la dabi, wenzao walisimama, walisimamia msimamo wao kwa sababu walijiona wako sahihi, lakini uliporudi kwa viongozi wa Simba mpaka wanakwenda kucheza dabi, si umeelewa vizuri? Uliona kulikuwa hakuna kama kuna misunderstanding hivi. Kwa hiyo kurudi kwa Magori, kurudi kwa Barbara, kwa misimamo waliokuwa nayo, walivyokuwa straight, kuna uwezekano mkubwa Simba Sports Club msimu ujao watakuwa wamepanga makubwa sana, mambo makubwa. Na ukiacha tu hivyo, kwa upande pia wa mwekezaji itamlinda pia kwenye maslahi yake. Umeona? Barbara Gonzalez ni mfia timu. Crescentius Magori pia ni mfia timu. Hawezi kuona labda Simba Sports Club ikitetereka. Alafu pia nimemwona Swedi Nkwabi. Nimemwona Swedi. Ina maana wote sasa hivi walioingia ni wale wana Simba lialia. Alishawahi kuwa mwenyekiti wa Simba.
Alijiuzuru.
Kabisa, alijiuzuru kwa maslahi mapana ya klabu, akaamua kujiweka pembeni. So ukiangalia bodi mpya ya Simba ya wakurugenzi imejawa na watu ambao wana uweledi, wafia timu, wenye hamu ya kuiona Simba Sports Club ikipata mafanikio. So mimi kwenye hili kiukweli niwapongeze Simba na nimpongeze Mo Dewji kwa kuliona hili, kwa sababu hapa katikati kidogo kama Simba ilikuwa imepoteza heshima yake hivi.
Kama nataka tumwangalie Barbara Gonzalez. Aliondoka akiwa CEO. Sasa hivi anarejea kama mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Nguvu aliyokuwa nayo kama CEO na sasa hivi tumtegemee Barbara yule ambaye aliondoka kabla?
Of course inaweza isiwe kwa kiasi kile kikubwa, kwa sababu CEO ndio mtendaji mkuu wa klabu. Simulia vizuri, yeye ndo anafanya mambo yote ya klabu. Kwa hiyo hichi ni cheo kikubwa, alikuwa kwenye cheo kikubwa zaidi chenye kufanya maamuzi. Lakini kuwa mjumbe ni moja kati ya watu ambao wanapeleka mawazo na kumshauri mwekezaji hasa kwenye ile bodi ya wakurugenzi. Umeelewa vizuri? Mjumbe anategemewa kwenye mawazo tu, lakini sio kwamba hana nguvu, ana nguvu, ana ushawishi. Mpaka Mo Dewji kumweka kwenye upande wa kwake yeye kama mwekezaji, ina maana ni mtu ambaye anamwamini. Huyu mtu akienda kumshauri bwana tajiri, tufanye hichi kwa ajili ya maslahi mapana ya Simba Sports Club, tajiri atafanya nini? Atamsikiliza kwa sababu anamwamini.
Huwezi kukaa pale kwenye bodi ya wakurugenzi kama mjumbe kama mtu afanye nini, hakuamini. Kwa hiyo kwangu mimi of course kwenye eneo la CEO ilikuwa ni eneo ambalo alikuwa amebeba maamuzi, lakini ndio hivyo wanasema ndo taratibu mtu anafanya nini, anaanza kurudi. Umeona kitu cha kuingia tu kwenye bodi ya wakurugenzi kama mjumbe, si umeelewa vizuri eh? Binafsi kwangu mimi nafikiri ndio mwanzo mzuri wa kuanza kurudi, kwa sababu alikuwa ashatoka kabisa kwenye mpira wa miguu na alikuwa hataki kurudi, alikuwa ameshauchukia kabisa mpira wa miguu. Kaka, mpira wa Tanzania una fitna wewe, mpira wa Tanzania una vurugu na vita. Kama ngozi yako sio ngumu kama mamba, kaka, huwezi kuishi kwenye mpira wa Tanzania. Nafikiri kakaa kasoma gemu, kaangalia gemu ikoje, inaendaje na kadhalika, kajiridhisha, akaona ngoja nifanye nini, nirudi. Lakini wakati huo huo cheo cha CEO yupo Zubeda, sibula vizuri, itakuwa sio vyema kama Simba Sports Club wanaweza wakamtoa CEO Zubeda wakamleta Barbara Gonzalez, wakati bado Zubeda ndo kwanza ameanza safari yake, na at least tunaona kunafanya nini, kuna uelekeo. Kwa hiyo ukiunganisha hiyo nandi nguvu ya Zubeda, ukiunganisha nguvu ya Barbara Gonzalez, ushawishi aliokuwa nao Barbara Gonzalez kwa Mo Dewji, ule ufia timu wake wa Simba Sports Club aliokuwa nao, ni mtu ambaye amenyooka kwenye ishu ya maamuzi. Ukija ukiunganisha na mtu kama Crescentius Magori, yupo mtu kama Swedi Nkwabi kwenye eneo lile, Rashid Shangazi ambaye pia ni mbunge, umeona, yupo serikalini. Ina maana mnaenda kutengeneza taasisi imara ambayo kiuhalisia haiwezi kuyumbishwa yumbishwa ovyo. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa kitendo cha Barbara kurudi itakuwa ni ahueni kwa wanasimba, lakini kitendo cha Magori kupewa uwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pia ni ahueni kwa wanasimba, kwa sababu walikosa mtu mwenye maamuzi magumu, mtu mwenye ngozi ngumu, mtu ambaye anaweza wa kupigana vita vikali, yani unajua vizuri, kwa sababu ligi yetu sisi ama mpira wetu wa Tanzania bila kuwa na ile ngozi ngumu au kuwa na ule umafia mafia huwezi kwenda. Kwa Magori hicho kitu anakiweza. Kwa Barbara Gonzalez alionyesha udhaifu mara ya kwanza, lakini kitendo cha kurudi kwake na maana kaisha usoma mchezo na kaishajua mchezo unaendaje, amekuja kuwapa raha wana Simba.
Tutegemee kitu cha tofauti msimu huu chini ya uwepo wa Barbara Gonzalez lakini pia Magori.
I trust 100% uongozi wa Barbara Gonzalez, Crescentius Magori, Rashid Shangazi, Swedi Nkwabi unaweza ukawa ni tofauti kabisa na uongozi uliopita binafsi, hasa kwenye kusimamia maamuzi ya klabu. Umeona eh? Shida ya Simba Sports Club ilikuwa ni kusimamia maamuzi ya klabu. Umeona eh? Kitendo cha kurudi kwa Swedi Nkwabi, kitendo cha kurudi Barbara Gonzalez, kitendo cha kurudi mtu kama Magori kwenye uongozi wa Simba, obvious wanaenda kuisimamisha Simba imara, Simba nyingine tofauti kabisa. Mimi naamini hivyo.
Kuna watu watakuwa wamefurahi sana uwepo wake kurejea.
Vibaya mno, vibaya mno kaka. Ukiuangalia uongozi wa Young Africans ni uongozi ambao una misimamo, ni uongozi ambao umenyooka hivi, simuelewa vizuri eh? Na wanapoamua jambo lao Young Africans huwa wanaenda, hamna kurudi nyuma, kama kauli mbiu yao, daima mbele nyuma mwiko, huwa wanaenda mbele. Simuelewa vizuri. Hilo limewasaidia kwa sababu wamekuwa wakisimamia maslahi ya taasisi yao kama Young Africans, kwa sababu wana watu wao ambao wana misimamo, sio misimamo mibaya, misimamo chanya kwa ajili ya taasisi. Ndicho ambacho nachokiona kwa Magori, Barbara Gonzalez na kina Swedi Nkwabi. So hawa ndio kumbuka, ndio wanaiongoza Simba. Achana na upande wa Mangungu, sababu Mangungu pia na yeye anaingia kama mjumbe kwenye bodi ya nini ya wakurugenzi, sio vizuri. Kwa hata yeye pia maamuzi yake ukichanganya na kina Barbara nani ndio wanaenda kufanya huko, sio vizuri. Kwa hata kama yeye watu walikuwa wana wasiwasi naye, lakini kufanya kazi na hao watu ambao wana misimamo, watu ambao wamenyooka, kutamfanya na yeye kuwa nini, kuwa imara. Huo ndio uhalisia.
Bana, katika bodi ya wakurugenzi hatujamuona Try Again.
Muhene Try Again bwana amepigwa chini. Try Again amepigwa chini. Tetesi kwa tetesi zilizokuwepo ni kwamba imani ya wanasimba kwa Try Again ilikuwa imefanya nini? Imeondoka.
Tajiri naye
Ya, nafikiri tajiri kaliona hilo na Kelele ni nyingi sana kuhusiana na Muhene Try Again.
Anaweza akapewa kitengo kingine.
Umeona? Ya inawezekana kwa sababu Try Again watu wasahau ni mwana Simba, hawezi kuondoka Simba tu from nowhere, hawezi kuondoka kirahisi hivi. Tuelewa vizuri. Inawezekana kweli tajiri akaona wewe tumefanya kazi kwa muda mrefu, umehudumu kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, tumekuweka kama mjumbe, lakini bado hutoshi. Umeelewa vizuri? Na kulikuwa kuna tetesi ya kwamba moja kati ya sababu za Shabalala kuondoka, kulikuwa kuna mgogoro kati ya Nandi Try Again na Carlos Mastermind ambaye huyu Nandi mtu ambaye anamsimamia Mohamed Hussein Shabalala. Lakini kama haitoshi pia kumekuwa kuna tetesi ya kwamba hata issue ya Anthony Mligo ambayo alitakiwa aende akanandi akasajiliwa moja kwa moja TFF. Nasikia hata namna ambavyo Carlos Mastermind anazungushwa kupewa fedha yake na nini na kadhalika, ni tetesi. Tetesi ni kwamba kutokana na misunderstanding iliyokuwepo kati yake yeye na nani na Try Again. Sasa ili kuondoa hiyo minong'ono na kuondoa labda hayo matatizo na kadhalika, sio vizuri, imebidi rais wa heshima na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Mo Dewji kujaribu kumweka pembeni Try Again na kuweka uongozi mpya ambao inawezekana wana Simba Sports Club wakawa na imani nao kubwa kwa ajili ya kufikia nini yale ambayo wamekusudia. Kwa hiyo kwa tetesi zilizopo na matatizo, kwa mfano mpaka hivi sasa juzi tumeona hapa nani yule nani shabiki wa Simba Sports Club Mo yule Dr. Mohamed amesokwa ndani, sababu ilikuwa ni ugomvi, kulikuwa kuna misunderstanding kati yake yeye na nani na Try Again. Kwa hiyo ukisikia hizi tetesi, Try Again hili, Try Again lile, Try Again kule, Try Again huku, inawezekana kwa kiasi kikubwa sana tajiri ama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akaona inawezekana inatuharibia taswira ya nini ya klabu yetu, ikawa inatuharibia taswira nini ya taasisi. Lakini kama haitoshi, kabla ya hapa leo tunamzungumzia Try Again kutokuwepo kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Simba walikuwa wanafanya vibaya, mtu ambaye alikuwa anamlenga aondoke kwenye bodi ya wakurugenzi kipindi kile akiwa mwenyekiti alikuwa ni Try Again. Kwa hiyo ule mzunguko wote aliofanya aliufanya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa maana ya Mo Dewji, yeye alimtoa kwenye mwenyekiti akampeleka kwenye nini, kwenye ujumbe. Sio vizuri. Nafikiri kwa maneno maneno ambayo amekuwa akiendelea kwa basi ngoja tu tufanye nini, tumuondoe moja kwa moja. Lakini mimi naamini huu ni ukurasa mpya kwenye klabu ya soka ya Simba. Sitegemei kuona tena matatizo matatizo au maneno maneno. Mimi nakumbuka kipindi cha Magori, Simba ndio alirudisha ule ubora wao. Unaikumbuka ile Simba ilianza kufanya vizuri? Unaikumbuka? Achana na ile ya miaka 4 hapo katikati. Magori ndio alikuwa CEO. Magori ni mtu ambaye amenyooka hivi na anaujua mpira wa Afrika.
Wanamlinganisha na Hans Poppe.
Kabisa. Ehe, na kipindi kile alikuwa kina Hans Poppe. Kwa sababu wote ni watu ambao wamenyooka hivi. Hawana yale magumashi magumashi. Of course kila binadamu ana mapungufu yake. Lakini kwenye eneo la kiuongozi na kusimamia uongozi, Magori ni mtu ambaye amesimama sana na amenyooka mno na anaipenda, ni mfia timu kwa kifupi.
Sawa sawa.
Sio vizuri. Lakini ukija tena wakati kipindi Simba wanafanya vizuri tena ni kipindi ambacho alichokuja Senzo akaja na Barbara Gonzalez. Umeelewa vizuri? Lakini ukiacha hivyo uweledi wa Swedi Nkwabi baada ya kuhusishwa na masuala ya kuwa na uongozi mbaya, kujiuzuru na kujiweka pembeni na kuachia maisha mengine afanye nini yaendelee. Umeona? Hiyo kwangu mimi inatosha kabisa kuona kabisa kwamba uongozi mpya wa Simba Sports Club huko mbeleni inawezekana wana Simba wakaja kula shushu.
Wakaja
Kula shushu kabisa yani.
Wakaenjoy kwa maana hiyo.
Bila shaka yote, kwa sababu hao wote waliokuwepo sasa hivi hapa si watu wa mchezo mchezo, si watu wa masiara masiara.
Sawa sawa. Maana kabla tumezungumza mengi sana, nataka tumalize na hili hapa. Jezi zinaendaje mtaani? Nasikia nyekundu imekata bwana.
Nyekundu imekata kwenye eneo la jezi, lazima tu wa kweli. Msimu huu Simba Sports Club wamepiga bao. Tukiwa wa kweli kabisa. Shida watu wanapenda tuongee kwa kubalance na unafiki unafiki mwingi. Binafsi mimi siwezi. Kitu pekee ambacho nachomshukuru Mwenyezi Mungu na nachoamini ni kwamba ili umkomboe mtu lazima umwambie ukweli. Msimu huu kwenye eneo la jezi Simba Sports Club wamenyoosha hivi.
Wamenyoosha na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana mimi sikufichi, unaona kwenye shughuli zangu mimi zingine hizi za kutafuta ulaji kidogo, napita sana Kariakoo wapi, jezi za Simba na Yanga zikitoka tu, wakati huo huo utaona kama siku 2 siku 3 mpaka siku 4 utaona ule muonekano wa Kariakoo umebadilika, aidha kwa Yanga au kwa Simba. Simuelewa vizuri. Siku alipozindua Young Africans jezi zao, nikajaribu kufanya utafiti, nikawa nazunguka naenda naangalia watu wangapi wamevaa jezi na ngoja, mwitikio ukuwa mkubwa. Honestly speaking, baada ya uzinduzi wa jezi kuingia mtaani na kadhalika, siku ile mpaka leo hii ukipita, asilimia kubwa ya jezi ambazo zinavaliwa kwa wingi, kama umefuatilia vizuri, ni jezi za Simba. Unafiki tuweke pembeni. Kwangu mimi hii ni changamoto pia kwa Young Africans ambao walikuwa bora kwa misimu yote hiyo, walikuwa wanatoa jezi kali. Yani ulikuwa ukiangalia Young Africans wanatoa jezi kali zinavutia hivi. Unaelewa vizuri? Lakini msimu huu wamekuja wamepigwa bao. Hii kwangu mimi ni changamoto kwao na wenyewe kujiuliza tena msimu ujao waweze kutengeneza jezi kali zaidi na kuzipeleka sokoni, mashabiki zao na wadau kama hivi tutawasifia. That is football it is. Umeona? Ndio mpira ulivyo. Hiyo Ulaya yenyewe tu, hiyo Ulaya yenyewe ninavyokuambia, Ulaya yenyewe. Timu zetu hizi pendwa, okay, Manchester sijui wanatoaga jezi mbovu, tunasema jezi zao mbovu. Mfano jezi ya Manchester United mimi karibia msimu wa tatu nilikuwa sivai. Sio kwa sababu wanafanya vibaya, ila kwa sababu haikuwa kali. Ila wapinzani wa Manchester United sijui Arsenal, mimi nilikuwa navaa jezi zao na yes, zimenikaa, maisha mengine yanaendelea.
Sawa.
Kwa hiyo msimu huu Simba wamenyoosha.